Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, tunaendelea na darsa yetu. Kama tulivyoona darsa ya nyuma tumezungumzia alistinja. Kwa hiyo mtu anapomaliza kustanji, basi sasa hivi anaingia katika udhu. Ili afike katika ibada yake ya swala, basi anaingia katika udhu. Aludhu maana yake taharatun maiya, ni kujitoharisha kwa kutumia maji. Li'a'dha'in muhaddadatin, kwa viungo vilivyopangiwa, yani muhaddad, maalum, kila mtu anavijua. Min jismil insan, katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajitoharishe kwa kutumia maji, tena viungo maalumu katika mwili wa mwanadamu. Na udhu ni jambo la lazima kwa yoyote atakayeacha udhu, basi huyu atakuwa hana swala, kwa sababu tunaambiwa la salata liman la wudhua la, hakuna sala ya mtu yoyote ambaye atakuwa hajatia udhu. Kwa hiyo katika udhu kuna shurut za udhu. Miongoni mwa shuruti hizi tunaambiwa sharti za mwanadamu, kuna shurutul wujub wa shurutu siha, yani kuna sharti za wajib na sharti za kusihi ule udhu. Yani sharti ya wajib, nani inomwajibikia udhu, na shurutu sihhati udhu, na nani ambaye inastahiki, yani inasihi kwake yeye udhu endapo atatia. Miongoni mwa shurutul wujub tunaambiwa huwa albalighu walaqilu walmuslimu, ni mtu kuwa baligh. Kwa hiyo mtu akiwa hajawa baligh, huyu haimwajibiki udhu. Inawezekana katia udhu, lakini sio lazima kwake yeye udhu. Lakini aliye baligh ni wajibun alaihi an yatawaddaa fi salatihi, ni jambo la lazima kwake yeye kutia udhu katika swala yake. Wa pili, alaqilu, ambaye ana akili. Mwenye akili endapo anataka kusali ni jambo la lazima kutia udhu. Wala wudhua ala majnunin, na wala hakuna udhu kwa mwendawazimu kwa sababu yeye hana akili. Na vile vile mtu wa tatu au sharti ya tatu ya lazima, almuslimu, huyu anayetia udhu lazima awe ni Muislamu. Kwa hiyo atakafiri akitia udhu, inakuwa udhu wake hausihi kwa sababu amekosa miongoni mwa sharti ya wajibu. Na vile vile kuna shuruti ambazo tunasema shurutu sihhati alwudhu, sharti za kusihi ule udhu. Baada ya kuwa wewe ni baligha, baada ya kuwa wewe una akili na baada ya kuwa wewe ni Muislamu, je, sharti gani ambazo ukizifuata utasihi udhu wako? Ya mwanzo tunaambiwa ania. Jambo la mwanzo mtu anatakiwa atie nia pindi pale anapokwenda kutia udhu. Na nia, ndugu yangu wa Kiislamu, sio lazima uzungumze maneno ya Kiarabu kama ndo unasema unaenda kutia udhu na waitu rafa al-hadathi, kama sio lazima. Mtu anatakiwa aeke nia japo katika moyo wake. Ania mahalluha fil qalbi, nia sehemu yake ni katika moyo. Kwa hiyo endapo atakaa akasema sasa hivi nitatia udhu kwa ajili ya kusali, basi hii tunasema hii nia inatosha kwake yeye na ni nia kubwa. Kwa hiyo nia ni jambo la lazima, kwa sababu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote lazima yapatikane nia ndani yake. Na vile vile jambo jingine ambalo linamwajibikia ili udhu usii, adamu wujudi lmani min wusuli lma, kutokuwepo kipingamizi ambacho kitafanya yale maji yasifike katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo mtu anatakiwa aangalie mwili wake hamna kipingamizi ambacho kinafanya maji yafike au yasifike katika mwili wake. Endapo atapata kizuizi, basi udhu wake hautokubaliwa. Ndio hapa tunaona kama kuna zile piko, kuna piko za aina mbili. Kuna piko ambazo mtu anachorwa kama hina tu, anapaka kama hina, hazina tatizo lolote, lakini kuna piko zile zina magamba. Sasa hizi piko zenye magamba hizi, endapo mtu atajitia, basi anapotia udhu anakuwa hana udhu, kwa sababu yale magamba yanazuia maji kufika fi jismihi, katika mwili wake. Kwa hiyo mtu aangalie, je, natia udhu hamna kitu ambacho kinanifanya mimi au kitasababisha kwamba maji yasifike katika mwili wangu? Kama hamna, basi udhu wake utakubalika. Na vile vile hapa hapa tunaona kwamba Kuna baadhi ya watu wanajitia matatuu, basi yale matatuu wanavyuoni wanasema hayawezi maji yakapita pale, kwa hiyo udhu wake utakuwa sio. Wa adami ma yunafa alwudhuu waqtu alwudhu kalmar'ati allati tatawadhau wa hiya haid, na vile vile kisikuwepo kitu ambacho kinaweza kukataa ule udhu ukausingie. Mfano alhaid, mwanamke yupo katika siku zake za hedhi, halafu akasema nenda kutia udhu, hapa haitokubalika au hautoingia udhu. Kwa hiyo ili udhu uingie, maana yake moja kwa moja yule mwanamke au ameshasafika, basi hapa ndiyo atakuwa anaingia udhu au akitia udhu utakubalika. Na vile vile an yakuna almau tahuran fi dhanni almutawaddi, vile vile maji yanatakiwa yawe safi katika dhana ya yule ambaye anatia udhu. Labda natoa mfano katika, yani kuna baadhi ya sehemu mtu akienda anaweza kuyakuta maji amekaa sehemu, sasa yeye anataka kutia udhu, yale maji anayeona katika madimbwi hajui kama haya ni masafi au ni machafu, lakini katika dhana yake endapo ataweka akasema haya maji ni masafi, basi moja kwa moja yanafaa kutilia udhu. Na vile vile at-tamyiz, fala yasihu alwudhu min sabiyin ghairu mumayyiz. Vile vile mtoto ambaye at-tamyiz, ambaye anaweza kupambanua hili zuri hili baya. Kwa hiyo udhu hausihi kwa mtu ambaye hajui kupambanua. Ndio maana tunaona hata msikitini tunaona baadhi ya watoto wanaenda wanatia tu maji kichwani mara wapi, kwa wao sio lazima na wala hawajui, kwa hiyo inakuwa kwa wao sio lazima. Kwa hiyo hizi ndiyo sharti ambazo zinamfanya mtu usihi ule udhu wake. Lakini hapo hapo tunaambiwa kuna shuruti alwujubi wasiha, kuna sharti za wajibun na siha ambazo zimefatana moja kwa moja. Sharti hizi ya mwanzo al-aqlu, fala yajibu alwudhu ala majnunin, mwenye akili basi haimwajibiki udhu kwa mwandawazimu, wala mughma alaihi wala ma'tuhun, wala yule anayechanganyikiwa, wala ambaye akili zake zinakuja zinaondoka, pale zilipoondoka basi kwake yeye haimwajibiki udhu. Wala yasihu minhum, na wala haisihi udhu kwa wao, haiwajibiki wala haisihi. Kwa hiyo hapa tunaona hii ni sharti ya wajibun na sharti ya siha. Na vile vile naqa'u almar'ati min dami alhaidhi wan nifas, usafi wa mwanamke kutokana na damu ya hedhi na nifas. Fala yajibu alwudhu ala aidhin au nufasain wala yasihu minhuma, haisihi udhu, sio wajibu udhu, haimwajibiki udhu mtu ambaye yupo katika hedhi au katika nifasi, na vile vile hausihi. Kwa hiyo haumwajibiki, sio lazima kwake kutia, na hata akitia basi haisihi kwake. Na ya mwisho adamu naumi wal ghafla, fala yajibu alwudhu ala naimin au ghafilin wala yasihu minhuma, kutokulala na kutoghafilika, kwani haimwajibiki udhu mtu aliyelala wala aliyoghafilika, na wala hausihi udhu kwa wao. Kwa hiyo hizi ndiyo baadhi ya sharti ambazo zinamwajibikia yule ambaye anataka kutia udhu azifuate. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, kama tulivyosema hizi darsa zina mwendelezo. Kwa hiyo leo tufikie hapo katika sharti, na katika kipindi kijacho tutaona faradhi za udhu na mambo yanayoendelea kama sunna za udhu, ili tupate kufika pale tunapotaka. Wanaktafi bihadha alqadari, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.